Kwenyu Wanaidodomia, mmeamka salama? Karibuni sana katika magazeti Kijiweni, na kama kawaida yetu huwa tunapenda kupita katika vituo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kujua hasa kunani katika vijiwe vyetu, hususan katika upande wa magazeti. Ni yule mnyalu mmoja, unaweza kuniita kijana mtiifu Shadi Saidi Ngamilo, niko hapa na siku hii ya leo tumeweza kutembelea hapa tena Paradise, ambapo viko vijiwe kadha wa kadha kama ambavyo unaona, ambavyo mwisho wa siku tutaona magazeti yaliyoko katika vijiwe hivi na kuweza kupata maoni pia ya wadau ambao na wenyewe ni wadau wa magazeti. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji ambaye unatutazama kupitia taarifa.com na unayetusikiliza kupitia Nyemo FM Radio, nikwambie tu ya kwamba katika magazeti ya siku hii ya leo yako mengi. Lipo gazeti la Raia Mwema, liko Nipashe, The Citizen, Mwananchi, lakini katika habari zingine pia za kimichezo liko gazeti la Mwanaspoti, Msimbazi Champion na Jangwani. Yako magazeti kadha wa kadha, lakini kwa uchache tukiangalia yale magazeti yaliyoweza kuteka vichwa kwa siku hii ya leo, Mwananchi lenyewe linasema Mbowe aanza kufunguka, nguvu ya umma imenitoa gerezani, asema presha ilikuwa kubwa, lakini yeye alitaka ifike hatua ulimwengu ujue ukweli. Na hapa ikimuonesha picha ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akizungumza katika ibada ya shukurani kwenye kanisa la Azania Front jijini Dar es Salaam jana. Mbowe na wenzake watatu waliachiwa huru baada ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kuwasilisha hati ya kutokuwa na nia ya kuendeleza na kesi dhidi yao. Picha na Michael Matema. Hilo ni gazeti la Mwananchi, na lakini pia imesema kwamba maua yaacha hasara ya mabilioni, ajira 4,000, kufungwa kwa mashamba 11 ya maua mkoani Arusha katika miaka hivi karibuni kumesababisha hasara ya mabilioni ya shilingi na zaidi ya wafanyakazi 4,000 kukosa. Kamata gazeti lako la Mwananchi utajipatia zaidi kilichomo humo ndani. Lakini gazeti la Nipashe lenyewe linasema kwamba Mbowe afunguka, atoa shukrani kanisani, aeleza miezi 8 ya maisha yake gerezani, kuzungumza na Watanzania. Lakini pia yaliyomo ni kwamba UNFPA yachangia sensa dola milioni 2, na tunafahamu mwaka huu tutakuwa na zoezi la sensa. Shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA limechangia dola milioni 2.187 za Kimarekani kwa ajili ya kusaidia kufanikisha. Wafungwa Chadema walishukuru Nipashe. Lakini pia Sudan yahitaji tani 1,000 mtama wa Tanzania. Sasa gazeti la Raia Mwema lenyewe pia linasema kwamba Mbowe, mapya ya Mbowe haya hapa, viongozi wanachama CCM Chadema wapishana, upinzani wahofia fursa ya Samia kujiimarisha. Meya Moshi kutimuliwa ni kutokana na tuhuma za kudhalilisha chama baada ya kuhudhuria hafla ya mashoga. Mume asalimisha matunguli ya mkewe. Ni fuvu la mtu, mkono wa mtoto, popo, nyoka wakavu. Balahi. Pia vibuyu vyenye shanga, hirizi, nywele za binadamu. Hayo ndio ambayo yamepatikana katika gazeti la Raia Mwema. Lakini habari nyingine kubwa tu hapo ni kwamba fundi madaraja asombwa na maji. Sawa. Sasa hayo ndio magazeti ambayo yapo leo katika upande wa habari za kisiasa pamoja na kijamii. Lakini katika upande wa magazeti ya michezo tuko na gazeti la Mwanaspoti. Lenyewe linasema kwamba kwani bado ngapi huko, Yanga haishikiki, Mayele aizamisha Geita Gold. Lakini Simba subirini, hamtaamini, Pablo asema moto ni ule ule, kocha Dodoma amgomea. Lakini gazeti la Champion lenyewe linasema kwamba huyu Mayele ajengewe sanamu Kariakoo, Zahera asikuambie mtu, msimu huu ni Mayele tu, Nabi amwombea ulinzi. Kisa Waarabu, Pablo aanza na upepo kwa mastaa Simba. Simba hao Dodoma Jiji waje tu. Kipa biashara yule Chama anajua nyie. Basi hayo ndo baadhi tu ya magazeti ya michezo ambayo yameweza kuandikwa kwa siku hii ya leo, na baada ya hapa sasa tutapata baadhi ya maoni tu kutokea kwa baadhi ya wadau ambao pia na wenyewe ni wafuatiliaji wazuri sana wa magazeti hususan hapa vijiweni. Yes, msikilizaji, kama kawaida yetu hapa kijiweni lazima tuweze kupata maoni ya wadau. Yes, na niko na mzee hapa. Mzee, habari za asubuhi?
Nzuri, habari ya kuamka.
Njema njema kabisa. Mimi naitwa kijana Mtiifu Shadi Saidi. Je, wewe ningependa kukufahamu zaidi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Emmanuel Saileni.
Sawa, bila shaka mzee, na wewe ni miongoni mwa wafuatiliaji wazuri sana wa magazeti.
Ni kweli.
Sasa kutokea katika vichwa vya magazeti kwa siku hii ya leo, tuko na gazeti la Mwananchi pale ambalo lenyewe linasema kwamba Mbowe aanza kufunguka, nguvu ya umma imenitoa gerezani. Asema pressure ilikuwa kubwa, lakini yeye alitaka ifike hatua ulimwengu ujue ukweli. Unaweza kuwa na maoni ya namna gani kuhusiana na kichwa cha habari cha kilichoandikwa na Mwananchi, lakini pia scenario nzima ya sakata lililokuwa linamhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Ni kweli. Huyu Bwana Mbowe, kwa maoni yangu mimi ni kwamba huyu Bwana Mbowe alikuwa amesingiziwa tu.
Yeah.
Alikuwa amesingiziwa.
Sasa.
Umeona? Kwa sababu nchi hii inataka maendeleo. Umeona bwana? Na Mbowe kikubwa anachopigania ni haki, kwamba wananchi wawe na amani, wawe na uhuru wa kuongea, wawe na uhuru wa kufanya mikutano. Umeona bwana? Lakini sasa Bwana Mbowe wakamweka jela kwa makosa ambayo si ya ukweli. Umeona bwana? Hata mtu kama hukusoma unaona tu kwa picha.
Ndio.
Umeona bwana? Kwamba mtu huyu kaonewa. Mtu mmoja hawezi akawa gaidi.
Sasa.
Umeona bwana? Mtu mmoja hawezi akawa gaidi. Kwenye ugaidi kuna mambo mengi. Mpaka mtu aje aonekane kuwa gaidi, kwa kweli ni kazi.
Hapo hapo kwenye habari ya haki, kwenye masuala ya kutetea haki, wewe kama mwanajamii unaweza ukazungumza vipi juu ya wanajamii wengine katika kuitekeleza haki, hasa pale ambapo inaonekana hii haki inapotea?
Wanajamii kwa kweli, kwa upande wa haki, kuna wengi wetu hawajasoma. Kwa hiyo hawajui haki yao, wala hawajui katiba inasema nini. Umeona? Kwa hiyo vitu hivi vinafanya tunasumbuka sana. Hata mtu anapokuwa amesingiziwa kitu hawezi akajieleza. Umeona? Kwa sababu wanakuweka jela, alafu unakuwa haki ya kuongea hauna. Unadhani nani atakusaidia?
Sawa. Sasa wenye mamlaka husika, kwa maana ya kwamba serikali kwa ujumla, unapenda kutoa rai ya namna gani hususani yanapokuja masuala kama haya ambayo yanahusisha jamii kwa ujumla, kwa maana ya kwamba haki itendeke? Nini ambacho wewe unachoweza ukakizungumza, kuchukua mfano wa sakata la Mheshimiwa Mbowe, lakini pia ukija kwa jamii nzima kwenye masuala mazima ya haki?
Inafaa tuwe tunaangalia, je, hili jambo tunalomsingizia huyu mtu ni la ukweli? Liwe na ushahidi ambao ni wa ukweli. Lakini kama hakuna ushahidi wa kweli, basi inakuwa ni maonezi.
Sawa sawa.
Umeona? Inakuwa ni maonezi, kwa sababu hata kama unamsingizia mtu mmoja kama huyu, wakati anawaelimisha jamii ili waijue katiba na wawe na haki yao. Umeona? Lakini sasa wakati wanataka kufanya vitu vya kufanya sisi jamii tuwe na uelewa, basi wanamkamata mtu wanakwenda kumweka gerezani.
Sawa sawa.
Unakuta jamii inakosa mwelekeo. Umeona bwana? Hata kama wewe ni baba wa nyumba, watoto wako wanakusumbua, inabidi uwaite. Umeona?
Mzungumze.
Mzungumze, uwaelekeze.
Sawa sawa.
Lakini wewe unakwenda kuchukua mtoto unamwambia mwalimu chapa huyu viboko, alafu hakuna kwenda shule, unafungia ndani.
Sawa.
Sasa jamii itakuelewaje?
Ya, lazima kuna mushkili.
Kutakuwa na mushkeli.
Okay.
Kwa hiyo bwana, maoni yangu mimi ni hayo kwa kweli.
Sawa sawa sawa, tunashukuru bana. Hii ni taarifa.com, lakini pia itasikika kupitia 97.7 ya Nyemo FM. Hebu wasalimie wanaidodomia kupitia taarifa.com.
Bwana, mimi nawasalimia sana wenye Dodoma, nawaambia wawe na amani. Waendelee kwa kweli kumsapoti rais wetu katika ujenzi wa nchi hii.
Msikilizaji na mtazamaji wetu hapa ambaye unatutazama kupitia taarifa.com, lakini pia unatusikiliza kupitia 97.7 ya Nyemo FM. Niko na ndugu hapa ambaye naye pia ni mdau wa magazeti na tunataka tuangalie sasa katika upande wa magazeti ya michezo ambayo yameweza kutawala kwa siku hii ya leo. Ndugu, katika gazeti la Mwanaspoti lenyewe linasema kwamba kwani bado ngapi huko, Yanga haishikiki, Mayele aizamisha Geita Gold. Kwanza kabisa ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim, nipo hapa hapa mjini.
Sawa. Sasa Ibrahimu, Sawa na kichwa kile pale kinaonesha wananchi wanatetema kweli kweli. Unalizungumziaje kwanza, unauzungumziaje moto wa wananchi mpaka hivi sasa?
Au sasa na wanakimbia tu na baiskeli ya mabua.
Okay.
Kama si mimi ni mnyama. Au sasa na tumewatanguliza tu.
Okay.
Hawafiki popote, hawafiki popote.
Chambo.
Si tunajulikana, si ni watu wa Mambele huko, sasa tunawasubiri Waarabu, tunakuja tunafanya mambo yetu hapa Taifa, tunapita hivi.
Mambo yanaenda. Game jana uliangalia?
Jana game niliangalia ndio.
Mayele ulimuona?
Sasa Mayele nilimuona sawa, lakini mi sina pressure yote Sina pressure brother.
Uogopi wewe? Hauna pressure? Sawa, kwa kuwa ni Msimbazi, hebu ngoja tulizungumzie gazeti ambalo linakupa ile miradi. Sawa, tukiangalia gazeti la Champion lenyewe nasema kwamba kisa Waarabu, Pablo aanza na upepo kwa mastaa Simba. Unaionaje kwanza mechi ambayo inaenda kuwahusu Waarabu ambao nyinyi walishawatandika kule kwao Berkane?
Kwanza Berkane hawa ni wa kwetu tu, wakija hapa hawana lolote yani.
Hawana chochote.
Hawana chochote. Yaani wakija hapa ni wanakaa mengi tu.
Mtawapiga. We unavyoona kiufundi tu, usiongelee kwanza kishabiki, kiufundi zungumza. Berkane wanawazidi au mnawazidi?
Berkane siku ile walikuwa kwao. Wale wametuzidi kwa sababu mcheza kwao ndio anatunzwa. Kwa hiyo ametumia nafasi alizopata ameshinda. Kwa hiyo na sisi tukija hapa tutafanya vizuri tu na tutafanya vizuri.
Naamini mtafanya vizuri. Okay. Nini maoni yako kwa wanasimba ambao wanakata tamaa kuhusiana na ubingwa?
Wana Simba nawaambia msikate tamaa. Ubingwa bado tunao sisi. Kwa hiyo tusikate tamaa, tutoe support kwa timu yetu. Ubingwa bado tunao na tunauchukua.
Basi sawa, naomba wasalimie wana Idodomia kupitia taarifa.com, lakini pia kupitia Nyemo FM Radio. Wape salamu ikiwezekana una ndugu jamaa na marafiki kutokea maeneo yote ya Dodoma na nchi ya Tanzania. Wape salamu.
Nawaambia Watanzania wana michezo, tuisapoti ligi yetu ya Tanzania.
Sawa, basi hayo ndo maoni kutokea kwa mdau hapa ambaye tulikuwa naye katika magazeti Kijiweni, na nafikiri ya kuwa utakuwa umefarijika, umeburudika, lakini pia umeweza kuelewa kilichoweza kujiri kwa siku ya leo katika magazeti ya Kijiweni. Na nilikwambia tulikuwa maeneo ya Paradise kama ambavyo unaona, tupo karibu kabisa na ofisi kuu ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jiji la Dodoma. Sasa hayo ndio yaliyokuwa yamejiri kwa siku ya leo, na nitoe tu shukrani zangu kwa director Joseph, fundi mwenyewe, lakini pia kiongozi pale wa magazeti mwenyewe aliyetusimamia zoezi zima Bidada, alihakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Ni mimi Mnyalu mmoja Shadi Saidi Ngamilo, unaweza kaniita hivyo, kijana mtifu. Majira ya saa 10 kamili ni Afrika Sana ya Nyemo FM 97.7 ndipo utatupata kupitia magazeti Kijiweni, lakini pia YouTube nenda kama taarifa.com, huko tunapatikana pia na utaweza kuzipata habari kemkem ambazo zinahusiana na magazeti, lakini pia habari zingine nyingi tu za kijamii, michezo pamoja na masuala mazima ya siasa na uchumi. Haya yote yanapatikana huko katika taarifa.com.